Mnakutana, mnaongea, mnapanga vile mnataka kubomoa nyumba yangu na kuharibu.
Hatujaipanga kitu kama hiyo.
Na sasa kama mpangi, umetoa wapi Esther? Mama yake amemtafuta kila mahali hajampata, na wewe umemleta. Kama sio kupanga, umemtoa wapi? Kama ni kupigwa, wewe ndio unastahili kupigwa kwanza. Ndio ulende ulete Collo kama unatembea na fimbo mbili.
Yes guys, ni Raf hapa. Tumekuja hapa kina Liches. So nilipata call kutoka kwa Mama Liches na nikasema acha nifike sababu ni yeye alinicall. So though nilikuwa na wasiwasi but ikabidi tu nimekuja tu nisikize chenye anasema, manake kulingana na tone yenye alitumia, hakutumia ile tone mbaya yenye mtu anaweza sense kuna kitu inaendelea. So mimi nikaamua tu nikam nimsikize kwanza, maybe ako na jambo la kuniambia but si jambo mbaya. Na leo ni kama mzee ako job, so tumekuja tu tumsikize yeye peke yake hapa na Liches. Tunasikiza part yao, maybe kuna shida mahali tuweze kusikiza, na kama kuna something tunaweza ongezea pia sisi tuweze kusaidiana. So, Mama Liches, mko aje?
Tuko wazima.
Wazima? So mimi nimefika after kunicall, nimekuwa na wasiwasi ya kuja, lakini imebidi tu nimekuja tu. Kwa dhani naweza kuja, I hope hakuna shida ya kubwa, hamtanitoa mbio.
Hiyo ndio sababu nilikuita kama Baba Licheza yuko. Kwa hivyo nilikuita kulingana na venye tuliachana last time, hatukuachana vizuri.
Yeah, ni kweli hatukuachana vizuri.
Na sasa nilirudi ndani yangu nikasema hapana. Kuna kitu nilikuwa najaribu kufanya mimi, lakini kwa sahii haungejua ninafanya nini. Juu wakati tulikuwa na vita hapa, kama ningerudia upande wako saa hiyo, Baba Licheza angeona ya kwamba kuna kitu tunapanga na wewe. Venye amekuwa akisema ya kwamba kuna akipata tu kama tunapanga kitu yoyote, utakuwa kwa mashakani. Kwa hivyo mimi kama mama nilirudi ndani yangu nikasema ni mama ndiye anajenga nyumba ama anaweza haribu. Kwa hivyo ilibidi nikuite ili nikuambie. Mimi nataka tumalize hii story kwa njia ya amani. Nataka tu tumalize kwa njia ya amani na urafiki yenye ilikuwa hapo mbeleni izidi kukua. Hakuna haja tugombane na tufanye mambo ambayo haieleweki.
Ni kweli.
Sasa nilikuwa nataka kama itawezekana utafute tu Collo umlete tuongee kwa njia ya amani, sio kwa njia ya vita. Kwa sababu sitaki tukikutana hapo nje mwingine anataka kushikia mwingine panga, vitu kama hizo. Sasa ukipata Collo umuongeleshe akuje. Hata ikiwezekana akuje na wazazi wake. Tuongee na tuone venye tutamaliza hii maneno kwa amani. Sasa sikutaka Baba Liches ajue ni nini inaendelea. Kwa kusema ukweli, kama ningekurudia ndio sasa hiyo vita ingekuwa kubwa. Angeona ni kama sisi ndio tumeungana pamoja tunaharibu watoto wake. Na mimi sikukuwa hivyo.
Nimekuelewa.
Kuna kitu nilikuwa najaribu kufanya.
Okay.
Sasa ndio imefanya nikupigie. Kama unaweza pata Collo akuje na tuongee na tumalize hii maneno kwa njia ya amani sana. Ile amani iwe.
Okay, na sasa unajua mzee last time unajua niliingia baridi kidogo vile alisema ati akigundua kuna something inaendelea, akisema ataweka rungu hapa, atanitoa mbio, sijui atanigonga niende nitafute Collo, nikitembea na vijiti mbili. Sasa unajua vile alisema hivyo, mimi pia nikahofia, maanake nirudi nikatulia tu kwanza, sikutaka kuja ama kufuatilia tena hii story. Na sasa hizo vile umepiga simu umeniambia nikuje, ndio nimekuja. Na umeshaniambia side yako kwamba last time ulikuwa una side na mzee, manake hukuwa unataka ajue kwamba una appreciate chenye nafanyia familia, si ndio?
Yeah.
So Hiyo unajua ni part yako umesema. Lakini je, mzee unajua hata bado hataelewa. Akiniona hivi atajua adui ndio huyo amekuja. Sasa hapo ndo nahofia.
Okay, yeye kama mwanaume ako na every right kukuwa mkali. Kwa sababu hawa ni watoto wake. Na ndio inafanya atoke asubuhi kwenda kutafuta.
Kweli.
Kama sio hawa watoto angekuwa anatoka. Na Kenya naweza kukuambia ama naweza kukuhakikishia, mara nyingi dawa ya wanaume ni wanawake. Na venye nimekuita hivi, si ati nitanyamaza mpaka siku yenye tutakutana na yeye na tuongee. Mimi mwenyewe nitamuongelesha polepole mkienda. Alafu sasa tutaona kama atarudi, obvious atarudi chini. Hakuna kitu kigumu. Nikinyenyekea na nirudi chini nimuongeleshe kwa lugha ambayo ni ya chini, atasikia. Venye nimekuambia tu, dawa ya wanaume ni wanawake. Kwa hivyo mi naomba tu kama itawezekana.
Lakini si hata ukimwongelesha alafu hiyo siku nimeleta Kolo aanze kupanda juu. Si sasa hapo pia hata wewe itabidi umerudi tena side yake, au utakuwa side yangu tena, itabidi umerudi side yake juu hakutakuwa na eh?
Hapana. Tukisaongea na wewe, si tumeongea na wewe saa hii, na yeye pia akuje nianze kumuelezea. Akisaelewa tutakuwa kitu kimoja. Hakuna venye tena ataruka juu. Na kama atakataa, kabla mjafika hapa, si nitakualert, nitakupigia simu, nikwambie bado sio kuzuri.
Ah, ah, eh.
Na kama itakuwa ngumu itabidi sasa tu involve watu wengine pia watusaidie.
Juu hapo nayo nimekuelewa. Juu ingekuwa mbaya kama umemwongelesha na hakuelewa, mimi pia bado nikuje tu na hujani alert, hapo ndio itakuwa mbaya. But kama utamuongelesha aelewe ni sawa, mimi nitamtafuta Kolo. Na siwezi obvious, siwezi kuja na Kolo peke yake, manake kitu inaweza mfanyikia mamake aniweke mimi lawama. So it's better nichukue mamake Kolo, hata kama kutakuwa na mzazi mwingine nikuje naye, wasikize tu hiyo issue wakiwa pamoja, ndo kitu kibaya kisije kikatokea.
Hapo ni kweli.
Manake mzee alisema ako na machungu, sijawahi ona Kolo, ako na machungu na Kolo. Na hiyo ni obvious, mtu akimwona Kolo na ajue ni huyu ndiye anaharibu life ya watoto wangu, kawaida atakuwa na hasira. Hiyo ni lazima atakuwa na hasira. So lazima hapo pia sisi tuangalie upande wetu, safety yetu pia.
Yeah. Ndio sababu nimekuambia kabla hujakuja nitakuwa nimeongea na yeye, alafu nitakualert, nitakwambia kama temper imeshuka chini, nitakwambia Raf, sasa unaweza kuja.
Tuni alert.
Mimi kitu ambaye nataka ni hii maneno ishe na ishe kwa njia ya upole. Sitaki vita ya hapa na pale, kwa sababu hata tukifanya vita tufanye nini, maziwa ikimwagika haiwezi.
Wow. Haita solve chochote.
Hiyo ndio sababu imefanya nikuite.
Maanake mimi kwanza nimeleta Esther, ile siku nilimleta, nilisema ah, vile nimeleta Esther, maybe nimefanya vizuri, nimemleta sasa mtamuongelesha. Sasa mimi nikaona, hey, kumbe mimi ndo makosa ilikuwa kwangu. Nimleta Esther, makosa yote imekuwa kwangu sasa. Lakini nashukuru kwa sababu ulielewa. Ulielewa na nimekuelewa vile umesema ungekuja side yangu. Juu hiyo siku kungewaka. Kama ungekuja side yangu, niko sure kwa hii nyumba hakungekalika.
Ingekuwa mbaya zaidi.
So hata mimi pia nashukuru pia juu nilitoka hapa safe. Hata kama nilimleta Esther, but nilitoka safe. So hatujui kama Esther mmeshaongea naye, mlishaongea naye after hapo ama bado. Manake mimi naona tu Liches hapa.
Esther tunaongea na yeye, lakini nilikuambia pale nyuma, Esther anapenda huyu kijana.
Anapenda Kolo.
Nimejaribu kumuuliza maswali, lakini anapenda Kolo kushinda hao wengine. Anapenda Kolo na hata I'm very sure hata huyo Kolo pia anampenda.
Kolo alisema nampenda, si ati Kolo alisema hata vile tulienda kumtafuta kwa rafiki yake, Kolo alisema nampenda.
Kwa hivyo nimejaribu kumuongelesha hata kama naweza kubali aache huyo mwanaume, kama nani atakubali, Kolo atakubali, achukue Liches after tumefanya DNA, ajue kama mtoto ni wake ama sio wake. Na yeye anasema tumalize tu maneno tuongee, lakini yeye ndani yake Hajawahi penda mwanaume mwingine. Ni huyo Kolo ndiye amekuwa wa kwanza na ndiye alikuwa amempenda. Sasa yeye pia ni kama hiyo kitu ilimuaffect.
Oh. Ah. We. Na sasa saizi ako wapi? Maanake hawezi kaa, kwani hawezi kaa karibu na Liches ama bado hawaelewani?
Sasa naye hawaelewani kwa sababu hapo nyuma walikuwa wanashare kila kitu pamoja.
Juu last time nilimleta vile nilimleta hapa sikupata Liches. Leo nimekuja, nilikuwa na expect nitapata Esther, napata Liches.
Hawawezi wakakaa pamoja, bado hiyo vita iko katikati yao, kwa sababu hata hapo walikuwa na share kila kitu na hakuna venye mwingine angeenda hata kwa duka na mwingine abaki. Walikuwa wanatembea kila mahali pamoja, nguo wanavaa the same kila siku, kila kitu.
Pamoja.
Lakini saa hii haiwezekani, kila mtu anaishi tu maisha ya kivyake.
We. Kwa hivyo saizi ametoka tena ama ako tu mahali?
Hajaenda mahali pabaya, lakini ako tu within.
Wako within. Oh, kwanza ni tena ametoroka.
Hapana, hajatoroka.
Okay, na Liches naye anaendelea aje Liches? Liches, wewe uko aje?
Mi niko sawa.
Uko poa? Tatizo hakuna. Hakuna tatizo yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Oh. Na mama Esther, mama Kolo ashai kupigia kuhusu Liches? Maanake ile siku akasema anangoja majibu kutoka kwa mzee after akishaongelesha watoto wake.
Tunaongeanga na yeye, lakini yeye bado analilia tu huyu msichana. Alimpenda, naweza sema damu yao iliingiana. Sasa anampenda yeye, anamtaka. Na nilimwambia siwezi nikamtoa hivyo juu bado hii maneno haijaisha.
Okay.
Na tena babake hawezi kubali venye alikataa. Lakini tunaongeanga na yeye juu ni kama tumesha kuwa family moja.
Sasa kama wako mnaongea na mama Kolo, naona hapo mko marafiki sasa na mama Kolo. Kwa nini sasa usimwambie mama Kolo akuje na Kolo hapa, alafu sasa mimi ndo mniite baadaye? Nikuje sasa ni kama Kolo ashaletwa na mama, na mzazi wake, badala mimi ndo niende nikachukue Kolo nimlete.
Hapo itakuwa ngumu Rafu. Ni wewe tu ndio bado nakurushia hiyo mpira.
Sasa mimi
Ni wewe tu. Mimi nimekuambia wacha nifanye upande ya Baba Liches. Niongee na yeye. Na wewe uende uongee na Kolo na wazazi wake. Uende.
Okay. Sasa
Lakini uwaambie hakuna tatizo lolote. Hakuna vita.
manake okay, Kolo hawezi kataa kuja, lakini Kolo aliniambia kukuja huko hawezi kuja peke yake. Lazima kuja na either mzazi. Unaona? So nitaenda nimuongeleshe, kama atakubali ni sawa. Asipokubali itabidi tumeangalia njia nyingine, labda tutaita mzazi wake. Mzazi wake akuje aongee ama mwambie mamake amuongeleshe. Na wewe pia juu kuna namba ya mamake ya mama Kolo, itabidi sasa wewe pia umejaribu pia part yako. Muongeleshe kama mzazi, wakuje mtatue hiyo story iishe. Tujue mambo na mimba ya Liches ita end vipi. Mtoto ni wa Kolo, na kama Kolo atatake hiyo responsibilities ni sawa. In case atachoose mama mtoto wake, hapo itakuwa fine, manake lazima mtoto akuwe na babake. Liches hatakaa hapa hadi yani after hata akishajifungua hawezi kaa hapa juu Esther. Unaona hiyo bado watakuwa na pigana na Esther. Na Esther hawezi fukuzwa kwa nyumba juu ya mimba ya Liches. Sasa sisi tulikuwa nataka, mimi kitu nilikuwa nataka tu nijue tutamalizia aje hii story ya Kolo. Maanake nikisema nijitoe, sasa hapo itakuwa shida nyingine. Nitasema mimi nilikuja nikaharibu familia yenu ama nikafanya kitu ikajulikana, sasa nimejiondoa. So sikuwa nataka hivyo, nilikuwa nataka tu nifuatilie hadi mwisho, nihakikishe kitu imeisha vizuri na familia imerudi sawa. Sasa urafiki kati yenu na kina wazazi wa Kolo ikuwe sawa. Unaona? Na sasa vile Liches pia yeye hajatuambia kwamba kama yeye in case anajua chenye inaendelea kwa mind ya Kolo, yeye pia hajui. So unajua angalau kama mmoja wao angekuwa anajua, ingekuwa njia rahisi But sasa hii ni kitu Kolo peke yake anafaa kutuambia. Sasa hapo lazima tu niangalie vile Kolo atakuja. Kama mzee atakubali na ataongea vizuri, hakutakuwa na shida ya vurugu, mimi nitakuja na Kolo vile umesema. Lakini sasa kuna shida fulani. Manake Kolo saizi mnataka kuje, but mzee alisema anataka kumpeleka jela. Sasa mi swali langu ni sasa akipelekwa Kolo, akipelekwa, akishikwa apelekwe jela. Sasa hii story hii mambo na issue ya leeches, mambo na ball, mnataka kujua ball ni ya Kolo ama ya nini? Si itaishia hapo sasa. Japo sioni faida yote yenye Kolo ataenda jela na bado hii issue hamjamaliza. Mimi ningeona tu at least mmalizie hii issue kwanza, mjue shida iko wapi, ndio sasa mzee aamue. Ama wewe uko na side, uko kwa side ya mzee kupeleka tu Kolo jela?
Kwa upande yangu ama maoni yangu, mimi sioni maana ya kupeleka Kolo kwa jela. Kwa sababu hata tukimpeleka hakuna kitu tumefanya. Kwanza itazidi kuleta uadui katikati yetu na wazazi wake. Na mimi sipendi hivyo. Hakuna haja ya kumpeleka kwa jela. Ni ile tu venye nilikwambia akuje. Mimi nitaongea na mzee. Halafu tutatue hii maneno ishe. Kwa sababu tukiangalia hiyo hapo nyuma, pia yeye alisema kuna jambo, kuna sababu. Hata mamake alisema vizuri. Kuna sababu ilifanya akafanya kitendo kama hii. Na kuna kitu tena nataka kukuuliza. Kolo alisema kuna boy Licheza alikuwa anatembea na yeye. Sasa ni njia gani utatumia upate huyo kijana?
Sasa hapo mimi mwenyewe hata huyo kijana mimi simjui. Sasa unless Liches ndiye atuambie. Mimi anajua akiniambia huyu kijana kwa mahali fulani fulani na hii ndio namba yake, mimi nitafuatilia hadi nimpate. Manake mimi siwezi amua tu niseme ah, wacha nikamtafute na sina namba yake, sijui huyo kijana. Liches sasa anaweza tuambia. Tuambie huyo kijana.
Sasa nikiongea na Liches aniambie details. Unaweza mfuatilia mpaka umpate.
Yeah, akikwambia, akikupea details za huyo kijana, bora sikufiche. Kupea details za huyo kijana, mimi utanipea, mimi nitafuatilia nijue. Tena niweke kijana chini, nimuongeleshe, tujue. Sisi, okay, kama unataka kujua kama huyo kijana kuna vile wanaongea na Liches, kama bado Liches alikuwa na Kolo, nitaenda tu nimweke chini nimuongeleshe tujue. In case wanaongea, hiyo tutajua tu kuna something maybe inaendelea, tuwezi jua. Unless tu kama Liches mnaongeaga na huyo kijana.
Siongeangi na yeye siku hizi.
Unajua sasa shida ni maybe hata huwezi tuambia ukweli, maybe utakuwa unamficha. Hiyo ndio shida.
Kwa sababu kenye tunataka tuliachana Kolo atafute pesa ya DNA ambapo najua ameanza kuweka kidogo kidogo. Sasa in case ipatikane mimba sio ya Kolo na tujue mahali tutaanzia tena. Hiyo ndio sababu nataka utafute huyo kijana. Tujue tutaanzia wapi tena.
Hapo na Kolo alisema mimba kama si yake na amefanyiwa vitu kama hizi, hata elewa, hata ni atakuwa na yaani ata feel vibaya. Yenye si poa hata mimi naona ni kumharass, ni poa tu tukijua ukweli kama mimba ni ya Kolo ama si ya Kolo. Ndio maana nakwambia mambo na kupeleka Kolo jela, mimi sioni haja yake. Heri tuweke tu hii kitu chini, wazazi wake wakuje. Ni vile tu baba Kolo kumpata ni shida. Tungepata baba Kolo pia ingekuwa rahisi sana kukuja hapa waelewane na mzee, watatue hii kitu vizuri. But sasa juu sasa mama Kolo ndo atakuwa, itabidi tu amekuja na yeye tuongee, tumeweke chini. Maanake Kolo ndio alienda na mtoto wa shule ambapo ni Purity, si ndio? Lakini kitu iko Purity hajapata ball. Ball ilikuwa ni Liches. Unajua Purity angekuwa na ball, hiyo ni kwa issue ingine yenye hata mimi singeingilia. Yenye hata angesema Kolo apelekwe jela, mimi hata hapo singesema sijui Kolo asipelekwe jela. Lakini Purity amerudi shule vizuri, hana ball, si ndio? So mimi kitu naomba tu, acha tu utaongea tu na mzee chini, muongeleshe vizuri aelewe. Mimi akielewa, mimi nitaenda kuleta Kolo na mzazi wake, lakini sitaleta Kolo peke yake, na mzazi wake. Manake naweza mleta Kolo peke yake, mzee akasirike, nikiwa na Kolo hapa aumize Kolo.
Mimi ndio nitakayewekewa lawama kwa sababu mimi ndio nimemtoa kwao nikamleta hapa.
Lakini tunakuhakikishia kama kutakuwa na shida, mimi mwenyewe nitakucall, na kama hakutakuwa na shida nitakwambia tena bado mkuje na yeye, kwa sababu yeye ndio lazima sasa atuambie ukweli.
Kama mzee atakubali ni sawa, kama atakuwa sawa ni sawa, utanipigia simu niambia sawa, kuko sawa, endea Collo. But kama ukiona tu yani kuna zile signs unajua Unajua kumsoma.
Dalili.
So kama unaona kutakuwa na shida, wewe niambie. Tusije tukaweka mtoto wenyewe kwa shida. Sisi pia tusije tukaweka life yetu kwa shida. Kama ni mbaya tujitoe. Maybe watu wengine ndio wakuja wa solve hiyo issue. Sisi tujitoe tu mapema.
Lakini wewe ndio utamalizia tu. Ndio hata watu wa huko wanasema venye tulianza tumalize. Kama sasa wengine wanaona, sijui wananiambia walienda kwa YouTube ndio wanaona hizo stori zetu. Na hao ni watu wa karibu, watu wa ukoo, hatuwezi tukawaambia. Sasa ni kama hao tayari wamejiondoa. Sasa itabidi tu utusaidie kumaliza hii maneno. Mungu aingie tu kwa roho yako, utusaidie tu kumaliza.
Ni sawa, mimi nitafanya part yangu, but bora tu mimi nisirukwe. Maanake ile siku mimi nilishtuka. Vile nilileta Esther. Nilishtuka, mimi mnanirukia tu life life nikiona tu hivi na nyinyi ndio mliniambia niwasaidie kutafuta Esther. Mkaniruka tu hivyo hivyo nikiona tu nikasema tu ni sawa. Lakini uzuri mimi nashukuru Mungu, tulipata Esther, tukamleta na tukaondoka vizuri. Sasa swali langu la mwisho ni huyo Esther vile nilimleta, maybe hamjaita rafiki yake mkaongea na rafiki yake mwenye alikuwa kwake, ama mliongea tu na Esther na mambo ikaisha? Kuna huyo rafiki yake tulipata Esther kwake, huyo ndiye alikuwa close friend, maybe mlishaongea na yeye ama bado?
Huyo niliongea na yeye na ni the same same venye nimekuelezea. Yeye anapenda Collo na hata mimi hakuna kitu ananifichanga. Sasa aliniambia tu venye aliniambia ndio venye hata huyo rafiki yake aliambia huyo rafiki yake. Na kutoroka kwake ilikuwa sababu ya babake. Ni mkali. Ni mkali ikifika upande wa watoto naye hatakangi mchezo. Sasa aliogopa hiyo ukali ikafanya atoke.
Okay. Haina maneno sawa. Sisi nitajaribu vile nitaweza, kama tutaweza solve hiyo maneno yake. But I hope atakuwa hiyo siku, manake ni poa tukimaliza hiyo kitu hiyo siku Collo atakuja. Hiyo siku umwambie asitoke. Asije akatoka tu. Okay, wacha niseme hiyo siku manake bado hujaongea na mzee. Unajua ukishaongea na mzee ukiwa sawa, mimi tena nitafute Collo na mzazi wake nikuja naye. But utahakikisha kwamba Esther na Liches wako home. Ndio sasa tuweze kusolve hiyo maneno vizuri. Collo atuambie shida iko wapi.
Sawa.
Manake Collo hajawahi kukutana na Baba Liches.
Sawa.
So, guys, tumefika mwisho. Mmesikia vile Mama Liches amesema. So yeye hana ubaya na alikuwa ana protect tu familia yake ile siku nilikuja. Na okay, mimi nilidhani nimegeukiwa. Yaani after kila kitu nimefanya nikaona hakuna appreciation hapo, but enyewe amenicall yeye mwenyewe akanieleza shida place ilikuwa. Sasa wacha tungoje kama ataongelesha mzee, mzee akikubali niendelee na kufuatilia story ya Collo hadi mwisho. Nataka nikiacha niachie kama kila kitu iko sawa, familia imerudi sawa. And guys, thank you so much kwa kuwatch na tuonane tena kwa next episode.